Bado mimi Mheshimiwa DC, wazo langu mimi liko vile vile tu kwamba najua wananchi wanapita kwenye kipindi kigumu, na mimi kama mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Monduli naendelea kuwaheshimu wananchi kwa sababu hapa nimekuja kwa leseni ya wananchi. Kwa hiyo mawazo yangu nikitoa kwa ajili ya wananchi, msinihukumu nayo, na wengine wakitafsiri watakavyotafsiri watafsiri, lakini mawazo yangu mimi nitoa, lakini naendelea kuheshimu maamuzi ya baraza. Na baraza lililotengua azimio lake, si ndio? Mijadala kwa tunajadili, bado tutarudi kwenye ile magrupu tutajadili mkiona inafaa, lakini azimio la baraza liko pale pale.
Wakati Mheshimiwa Rais ameziba kwenye madarasa, kuna eneo ambalo fedha zilizoletwa hazishughuliki kabisa na yenyewe ni mabweni. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mfano kuna shule hii ya Oldonyo Lengai. Ninatoa mfano tu mmoja na ulitolewa kwenye kikao chetu cha siku ile pale, ambao mkuu wa shule alieleza hadharani. Oldonyo Lengai. Oldonyo Lengai wanafunzi wanaoondoka ni 90 kwa maana darasa la form 4. Sasa wakishatoka 90 tunatarajia wanatuachia nafasi ili wengine waingie. Lakini sasa ukiangalia hapa hawa 90 waliopo mpaka tunapozungumza wanalala wawili wawili. Hawa kabla hata hawajaondoka mpaka sasa tunapozungumza wanalala wawili wawili. Matarajio wanaoingia watakuwa 275. Sasa wanaondoka 90, wanaingia 275. Chukua hiyo 275 toa 90 uone hiyo tofauti. Sasa kama hawa waliopo 90 na hali iliyopo nani, ukifanya situation analysis wanalala wawili wawili. Hivi wakiingia ongezeko hili hata la mara mbili tu wakaongezeka 90 tu, achana na hiyo 200 na wakaongezeka 90 kama hao wanaotoka au 180, hali itakuwaje? Kwa hiyo ni kweli na mimi nakubali yote ambayo yamesema hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, naye akubali kabisa kwa 100%. Lakini wakati huo ni ukweli wa upande mmoja wa shilingi ya upande mmoja, kuna ukweli mwingine tena upande wa pili wa shilingi ambao lazima uangalie. Wanafunzi hawa watakapoingia tunaenda kuwalaza wapi? Hili ni jawabu ambalo lazima tuwe nalo. Tunapokwenda mwezi wa tatu, kwa mfano zimetolewa hoja hapa, twende mwezi wa tatu. Si okay, mimi sina matatizo. Tutakachoamua hapa, mimi wajibu wangu ni kutekeleza. Lakini swali, wanafunzi hawa watakapoingia tunaenda kuwalaza wapi?
Lakini maana ya combination ya sisi sote kuwepo hapa, maana yake kila mmoja anayo nafasi ya kutoa mawazo, anayo nafasi ya kuchangia, na hakuna mawazo mabaya, yote ni mawazo mazuri, isipokuwa kuna mawazo yalitakiwa yatolewe jana, kuna mawazo yalitakiwa yatolewe leo, na kuna mawazo yanayotokea yatolewe kesho. Kwa hiyo tofauti yake ni kwamba unaweza ukayatoa mawazo labda ukamisallocate mahali utakapoyatoa, muda utakaotoa na kwa nani unatoa. Ndicho kinachotokea. Nikisoma muhtasari wa kikao chenu na maudhui mlioyaweka tokea enzi za Kimanta juu ya michango hii, naona tunaondoka kwenye hiyo track. Na msije mkadhani itakaye mgharimu ni mwenyekiti au mkurugenzi au mimi. Ni wewe mwenyewe Mheshimiwa Diwani huko uliko. Ukiacha mambo aliyozungumza mkurugenzi, sitaki kuyarudia. Hizo ni fact. Fact na logic ni vitu viwili tofauti. Hapa tunaweza kuongea logic nyingi, lakini tunapokuja kwenye data, takwimu, mkurugenzi alikuwa anaongea takwimu zilizowapelekea nyie kuenforce kuja na hii michango, na hiyo ndio Mheshimiwa Mwenyekiti inayowafanya nyie muonekane bonge ya baraza, kwa sababu mlifikiria hayo. Hizo weakness anazozungumza ninyi mlishazifikiria, mliproject, yani mlikwenda mbali kwamba tuna matatizo ya dormitories, tuna matatizo ya miundombinu.
Na samani, tuna matatizo ya madarasa kwenye primary school, yani mliforecast. Ndio ubingwa mlionao wa hili baraza. Sasa mnajipiga ngumi, mnajiweaken. Kila mmoja alizungumza juu ya hili baraza, juu ya jinsi mlivyokuja na mkakati wa kuondokana na haya mambo katika mkoa. Hili lilikuwa linazungumza kimkoa. Kwa hiyo mimi, ndugu zangu, ninyi ni wanasiasa wazuri, ni viongozi, ninawaomba sana michango hii msisitishe, italeta matatizo makubwa kuliko mnavyofikiria.
Mchango huu utaendelea, na tumeendelea kuambia wananchi mchango huu sio kwamba umesimamishwa, sio kwamba hautakuwepo, kwa sababu kuna wengine wanasema mimi nimekwisha toa, sasa itakuwaje? Sio kwamba hautakuwepo, lakini tunaangalia tupate nafuu kidogo ya hali ya hewa, alafu mchango uendelee. Na bahati nzuri tunamshukuru Mungu kwamba tumepata hizi fedha kutoka kwa rais wetu mpendwa, na ambazo zitatusaidia kutokuwa na changamoto ya madarasa kwa habari ya sekondari. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa napendekeza kwamba tu hold on, mvua zitanyesha, tutaendelea na mchango na mchaka mchaka utakuwa ni mkubwa zaidi. Asante sana.
Turudi kwenye vikao vyetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ili tuweze kurejesha michango ile, kwa sababu tumepewa madarasa, hatujapewa mabweni. Sasa wanafunzi wale watasoma kwenye madarasa, je, wataenda kulala wapi? Mimi ushauri wangu ni vyema tukarudi kule kwenye vikao vyetu vya ODC, turudi kwa wananchi ili tuweze kuwashauri, ili tuendelee na michango ile na wanafunzi wapate pakuja kulala, maana madarasa tumepewa lakini pakulala hakuna.
Ili azimio la 10,000 tulianza pamoja, lakini baadaye tukaona kwamba baada ya yale matamko ya rais tukaona kwamba kuna mabadiliko tena kwamba tusitishe mchango. Lakini mimi nilipenda tu kwamba sio shida kusitisha mchango, lakini kama baraza ambayo tuliazimia mchango 10,000, ni vizuri sasa kama baada ya kusikia zile kauli za rais na tukasikia wananchi wanasemaje, tungekutana pamoja halafu tutafute the way forward. Kwa sababu mimi naamini ilikuwa ni kipindi kizuri sana hichi ambacho wakati rais anatujengea madarasa yale, na sisi ingekuwa ni opportunity yetu kumalizia yale maboma yote ambayo tulikuwa tumeanzisha sisi kwa mchango huu wa 10,000.
Kwamba tulipopata hili wazo la mchango 10,000 tulipata baada ya ufaulu mkubwa wa wanafunzi kutoka darasa la 7 kwenda form 1. Mheshimiwa Mwenyekiti, kumbukumbu zinaonyesha kwamba watoto form 4 walikuwa wanamaliza watoto 1500 kwenye wilaya ya Monduli, alafu faulu ni watoto 3000. Hii ikapelekea maagizo kutoka ngazi ya juu kwamba wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wahakikishe kwamba watoto wote wanaenda mashuleni. Na sisi katika kufikiria tufanyaje, tukaja na hilo wazo la shilingi 10,000 ambao kwa kweli ni wazo lilikuwa jema na imetusaidia mno kwamba tulihakikisha watoto wote hamna waliobaki majumbani, wote walienda sekondari. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchango 10,000 ilifanya kazi kubwa sana, awamu ya kwanza na awamu ya pili pia. Lakini bado juzi tulipopewa madarasa 36 na Mheshimiwa Rais, bado tukawa kuna mapungufu tu. Kwa upande wa madarasa ikawa imekava, lakini mapungufu ya mabweni, vitanda na kadhalika. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nikafikiria hivi ingekuwa hatujafikiriaga tukaanza mchango 10,000, hali ingekuwaje? Kama mchango 10,000 ilifanya kazi kubwa na bado tuna mapungufu, je, tusingekuwa na mchango hiyo ingekuwaje?
Lakini mimi siamini kwamba hali hii mbaya ndio imefanya mchango huu wa 10,000 usuasue, kwa sababu watoto wanasaliwa. Ingekuwa ni jangwa, ingekuwa ni hali ya hatari, naamini kwamba serikali ingetangaza hali ya hatari, ingefungwa shule. Sasa siamini watoto wanaofaulu kesho Alafu wakose madarasa wakati tuna uwezo wa kununua kumba. Sio kweli, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini ndugu mwenyekiti, nia ilikuwa ni njema sana ya wazo hili, na wewe ni shahidi. Kwanza tulipoanza kuchanga hii 10,000 kwa mara ya kwanza, sababu ilikuwa ushawishi ndani ya wananchi ilikuwa ni mkubwa sana. Wananchi walipokea na wakachanga zaidi ya milioni 400. Lakini kwa mara ya pili wazo likashuka kidogo, wakachanga zaidi ya milioni 200 na sasa hii mara ya tatu sijui ya nne ndio imesuasua kabisa.
Lakini mchango una umuhimu sana. Ushauri wangu ni kwamba, kwa nini nasema tuendeleze mchango hata kama mama yetu ametukumbuka akatujengea madarasa? Sasa hivi shule ya msingi jamani, tumesahau sana. Madarasa shule ya msingi yameporomoka sana, miundombinu shule ya msingi ni mabaya sana kwa watu wanaotembelea shule za msingi. Tuelekeze kwenye shule za msingi. Ni hilo tu mimi nilikuwa.
Tukae kwa pamoja, hata kama tusipokaa baraza, lakini kama kamati ya pesa, sio tu hela inachangwa inatumika bila kamati kujua, alafu baadaye tunalimbikiza madeni ya wazabuni ambayo inatukosti sasa hivi kushindwa kuvumilia tu miezi miwili. Mimi naona sio sahihi. Hela inapowekwa kwenye account, tukae tujadili ni wapi pana uhitaji mkubwa wa hela, ni wapi pana upungufu mkubwa, ni shule gani. Ni bora tukafanya kitu kidogo lakini kikamilike kuliko kutachi tu kwenye kila shule alafu tunaacha haijakamilika au tunaacha tunadaiwa.
Mimi nasikitika kwamba tunajihujumu wenyewe. Tumeanzisha mchango vizuri kwa sababu ya mahitaji yaliyopo: madarasa, mabweni, vyoo na samani. Tukaanzisha mchango juzi juzi tu wa azimio la baraza, na wakati tunaanzisha huu mchango tunajua wazi kabisa kwamba ni kipindi cha kiangazi. Tunafahamu kabisa kwamba tunaelekea kwenye kipindi cha kiangazi, lakini kwa sababu ya uhitaji tukapitisha huo mchango. Sasa baada ya kupitisha mchango, tulitegemea kwamba utekelezaji unaenda kuanza mara moja, lakini cha ajabu tunakutana na ukinzani huo kwamba mchango umesitishwa. Kwanza mimi napinga utaratibu wa kusitisha mchango kwa namna hii. Mchango umepitishwa na kikao. Unapokuwa na hoja ya kusitisha huo mchango, ni vyema uitishe kikao.
Huu mchango tumekosea kusitisha, lakini tumekosea pia muda ambao tumeenda kuwachangisha wananchi. Kwamba tumekosea kusitisha, lakini pia tumekosea muda wa kwenda kuwachangisha wananchi. Na niseme tu Mheshimiwa Mwenyekiti, hebu tunaomba tuondokane na aina ya uongozi wa legelege, kwamba tunakusudia kuchanga shilingi bilioni 1, tunachanga shilingi milioni 400, wala hatuwazi kwa nini hatujafikia malengo. Awamu ya pili inakuja, tumeshaona uwezo, sijui hakuna idadi ipo ya watu ya kuchangia shilingi bilioni 1. Tunakuwa na mawazo ya kuchanga milioni 400 kama mwaka uliofuata.
Ombi langu kwanza, kutuhumiana si vizuri, au kuonekana kwamba mtu huyu hafai si vizuri. Mimi nafikiri jambo la msingi, kwa nini tugombanie fito wakati nyumba tunayojenga ni moja? Ni vizuri tukakaa chini, tukafikiri, tukaona ni wapi tulipokosea, ili basi tujirekebishe. Inawezekana mimi nimetamka vibaya, niombe radhi kwa mwenyekiti. Inawezekana kuna mtu ambaye alikosea katika kauli zake, tuombe radhi, kwa sababu sisi ni viongozi. Hoja yangu, kwa nini nataka kusema hivyo mwenyekiti? Nataka kusema hivyo kwa sababu tayari kuna watu wamekusanya hela, kuna watu wana hela sasa hivi mkononi. Mtairatibishaje hizo fedha? Hilo ni swali ambalo lazima sisi tujiridhishe kutoka kwenye hili baraza leo. Hilo la kwanza. Lakini la pili, ishu ya Januari.
Na agizo la Rais ni kwamba watoto wanaingia Januari na wanatakiwa wakute miundombinu itakayowafanya waweze kuwepo darasani.